Katika maisha ni vizuri sana kuwa tayari kujifunza mambo mengi ambayo tunakutana nayo kila siku. Ili uweze kufanikiwa, ni vizuri ukatambua mambo gani ambayo unapaswa kujifunza. Karibu sana kwenye Kahawa tuweze kujifunza kwa pamoja. Na katika harakati za kujifunza tunaamini kabisa kwamba tutasaidiana na hatimaye tutabadilisha maisha yetu. Moja ya kitu ambacho unapaswa kukubali ni kukubali kujifunza kuwa maisha lazima yawe na changamoto. Na changamoto ambazo unakutana nazo zipo kwa ajili ya kukubadilisha, kwa ajili ya kukukuza, na zaidi kwa ajili ya kukufanya uweze kujitambua na kufanya uweze kuyathamini maisha yako. Changamoto hazikuwekwa kwa maana ya matatizo ambayo hautoweza kuyakabili. Changamoto zipo ili uweze kukutana nazo na hatimaye uweze kupambana nazo. Una vitu vingi ambavyo unahitaji kujifunza ili kuweza kukabiliana na changamoto zako. Jifunze jinsi ya kuishi na watu ili uwajue watu na uweze kujua jinsi gani ambavyo maisha yako na ya kwao yataweza kuwa na uhusiano bora. Jifunze juu ya mambo ambayo unahitaji kuyafanya kwenye maisha yako. Kama upo kwenye biashara, kubali kujifunza kuhusiana na mbinu mbalimbali za kibiashara ili watu wote ambao wanakuzunguka wawe ni wateja wako waweze kupata huduma ambayo ni bora. Kama upo ofisini, kubali kujifunza kanuni na taratibu za kazi ili maisha yako yaweze kuwa mazuri, kwa sababu utaweza kufanya kile ambacho mwajiri wako anahitaji ukifanye. Kama ni mwanafunzi, kubali kujifunza zaidi juu ya mambo ambayo unatakiwa kujifunza ukiwa shuleni ili hatimaye uweze kufanikiwa kwa kufaulu mitihani yako na mambo kadha wa kadha. Maisha ni shule kubwa kwa sababu inatufanya tujifunze kila kitu tunachokutana nacho. Na kama ambavyo tumekuwa tukiamini kwamba mtu yoyote unakutana naye ana kitu kipya cha kufundisha ambacho ukifahamu, ndivyo ilivyo ambapo kila kitu kipya unachokutana nacho kama changamoto kinakufundisha mbinu mpya ya kuweza kukikabili. Kubali kujifunza. Tuna watu wengine ambao hawataki kujifunza na anaona kujifunza ni tatizo. Kuna matatizo ya kifamilia, jifunze mbinu mbalimbali ambazo wengine wamezipitia waweze kuzifanikisha. Lakini pia jifunze kuwa wazi. Kubali kuwa wazi kwamba umekosea na unaweza ukajifunza jinsi ambavyo utaweza kuondokana na changamoto ambazo zinakutana nazo kila siku. Moja ya kitu ambacho kitakujenga pale ambapo utakuwa umekubali kujifunza ni jinsi ambavyo utaona faida za yale ambayo unayafanya mara baada ya kujifunza. Utaona faida ya uelewa kwa maana ya kuwa na taarifa au maarifa ya hicho ambacho umejifunza. Na zaidi ya yote utaweza kuwasaidia wengine na kubadilisha maisha yao kwa kuwafundisha kile ambacho unakifahamu au umejifunza. Lakini kwa hatua hiyo pia, wakati unawafundisha wengine, pia utakuwa unajifunza kutoka kwao. Na hatimaye kama umekubali kujifunza, ni rahisi kabisa kuyafanya maisha yako yawe rahisi. Lakini ukiwa mgumu wa kujifunza, unatengeneza ugumu wa maisha yako. Na hatimaye siku zote utakuwa mtu wa kulalamika kwa sababu hakuna kitu kipya ambacho umekiingiza kichwani kwako. Kubali kujifunza pamoja nasi kwenye Kahawa. Na kwa mantiki hiyo tunakwambia wazi kabisa kwamba mafanikio yako ni matokeo ya jinsi ambavyo utakuwa tayari umejifunza. Karibu sana kwenye Kahawa, tujifunze pamoja. Kubali kujifunza. Asante sana.